Wakati tulikuwa kwa kura iliyopita, vile Nelson alisema, tulikuja hapa na Mheshimiwa Rais Ruto. Kwanza tukakuwa hapa town, tukaenda Kapkatet na tukaamua ya kwamba lazima tutembee pamoja, tuunganishe nchi yetu, tulete mabadiliko na uongozi ambao haujali kabila ya mtu, bora uwe na uwezo wa kuchapa kazi. Na hivyo ndivyo rais ameshika nchi. Hata wale wenzetu tulibishana nao wako kwa serikali ya broad based na wanafanya kazi sawa sawa. Wale ambao wanaeneza siasa ya ukabila na chuki na kugawanya wananchi hawana nafasi katika nchi yetu. Hata ukiangalia ndugu zetu wale wanatembea kupinga rais, hawana la kusema. Ukiwauliza mnataka nini? Ruto must go. Mnataka nini? Ruto must go. Sasa wameimba Ruto must go, ameenda? Si yuko? Wanasema Ruto must go kwa sababu hawana sera. Na sisi tunaambia rais, wewe chapa kazi, focus on the mandate the people of Kenya gave you. Ya afya umeleta SHA, watu walinungunika, sasa kule natoka na kila mahali watu wanasema inafanya kazi. Focus on helping Kenyans come out of poverty. Hiyo ndiyo kazi yetu, lazima tufanye. Wale wanapiga kelele, mnajua kelele ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji. Lazima tufanye kazi. Na mimi nawahimiza viongozi, upinzani katika siasa ni kawaida, lakini tuwe na upinzani na siasa ya heshima. Wewe ukitaka kuwa rais wa nchi, lazima umheshimu yule yuko, ndio wewe siku moja ukibahatika utaheshimika. Kama wewe ni lugha yako ni chafu, lugha yako ni ya matusi, hujui kwamba Rais Ruto anabeba heshima ya watu milioni 56 wa Kenya, unatupa tu chepe chepe ya matusi ya matusi, hiyo siyo heshima nchi inastahili. Na niko hapa Kericho kuambia ndugu zetu, sisi kule tumeamua, rais amesukuma half term, imefika term ya kwanza, tunaelekea 2027. Tumesema yeye awe na 10 bila break. Wangapi mnasema awe na 10 bila break? Mzee Kenyatta alisukuma 15 years. Mzee Moi akasukuma 24 years. Tukabadilisha katiba, tukasema rais anasukuma miaka ngapi? 10. Mzee Kibaki akasukuma ngapi? 10. Uhuru Kenyatta akasukuma ngapi? 10. President Ruto is no exception to those who came before him. He must also be given an opportunity to discharge his mandate, build his legacy, and leave Kenya better than he found it. Kuunganisha Wakenya kutoka Pwani mpaka Turkana, kutoka Lamu mpaka Malaba. Kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya. Lazima Kenya ikiwe kitu moja. Hata wakati uliopita nilikuja hapa kutembelea ule gavana wenu wa zamani, rafiki yangu profesa, nikakuta watu kutoka Ingo wengi wako hapa wanafanya kwa majani chai, wanafanya kazi, wanaishi vizuri, na waliniambia hatujawahi kupaguliwa hapa. And that is the Kenya we want. Nimefungua shule, nimezindua basi, na naona wananchi ni wakarimu na wako wazuri sana. Akasema nimpe salamu zake, mnazipokea? Na akasema niwaambie asante sana, kwanza kwa maombi yenu mara kwa mara. Unajua kuwa rais wa nchi kama Kenya si kitu rahisi. Kila asubuhi ukiamka, huyu anakutusi, huyu anakutusi, huyu anakutusi.
But you focus on what you want to do. Amesema anawashukuru kwa zile kura mlimpigia, na anasema anawapenda na anahitaji support yenu going to 2027. Mtampa hiyo support? Hebu nione wale wanasema tuna support rais wetu. Muunge mkono sera za kuboresha nchi yetu, sera zake za ukulima, sera ya elimu, sera ya kazi kwa vijana, sera ya afya, sera ya mazingara na kila kitu. Na pia Mheshimiwa Nelson ameniambia nikwambie on Wednesday nikupeleke akupe shilingi milioni 5 uletee hii shule ili waweze kuweka furniture kwa zile empty classrooms nimeona. Mnapokea mchango wa rais? Mnapokea? Anawapenda hawapendi? Na nyinyi mnampenda? Ninyi mnampenda? Na nyinyi mnapenda Papa wa Roma hapa? Tuendelee kushirikiana na kutembea pamoja na kuunganisha wananchi na kufukuza ukabila na kuboresha nchi yetu. Asante sana. Kwa sababu ya hali ya anga sitasema maneno mingi. Kuna wabunge.